Kisasi. Nakumbuka wakati kocha Gamondi Angel anahojiwa kuelekea kwenye huu mchezo, yeye alichokisema, yaliyopita yamepitwa, tunajiandaa kwa ajili ya huu mchezo. Of course ukijaribu kuangalia namna ambavyo timu yake ameiandaa, Simba amempa game tough sana. Ni game ambayo kusema za ukweli sidhani kama kocha mwenyewe Gamondi alitarajia, lakini ili tukio ambalo amelifanya Chadrack Boka dakika za mwishoni, naweza nikasema ni uoga tu wa mwamuzi, lakini kusema za ukweli kulikuwa kuna contact, kwa maana ya kwamba Kelvin Kijili alikuwa amechezewa madhambi. Lakini kama utarejelea pia hata lile tukio la Stephane Aziz Ki ukiliangalia kwa uzuri, unaona ni kama kulikuwa kuna contact. Nafikiri VAR ndio wakati wake sasa, itakuja kutuletea maamuzi, mwamuzi atafanya kitu cha kwanza, lakini wana Simba wanacho kitu kikubwa sana cha kujivunia juu ya hii timu, kutoka kuburuzwa msimu uliopita, kufungwa goli 5 raundi ya kwanza, kufungwa goli 2 raundi ya pili na kunyanyasika kwa maana ya kusumbuliwa, lakini unaona this time around wanajitahidi, wanatengeneza timu yao isiwe tu performance ya game moja, inapaswa kuwa performance ya game after game after game, kwa maana ya kwamba game ambazo Simba anaenda kuzicheza kwa msimu sio game moja, ni game nyingi. Unafahamu ligi kuu Tanzania bara ina takriban game 30, lakini pia kuna michuano mingine ambayo Simba anapaswa kushiriki. Nafikiri huko ndipo ambapo wanaweza kujielekeza, lakini Simba amepandisha sana standard. Ukiangalia wachezaji wao kama wanapata muda, nafikiri kuna kitu wanakuja kukionyesha kuelekea msimu unaofuata. Elisha Singambi, na hiki tunachokizungumza siku ya Jumapili tarehe 11 wanayo mechi ya mshindi wa tatu wao dhidi ya Coastal Union, huku Yanga akicheza fainali dhidi ya Azam katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Bwana namba yake kwenye kikosi cha Simba maana yake ni nini? Anachohitaji Kibu Denis apate tu match fitness, yani apate tunasema ule ufit wa game. Akishapata ufit wa game, Kibu Denis, amini na kuambia namba anayo, watagawana. Yani winga moja atakaa Mutale, winga nyingine Kibu Denis, nyuma striker atakaa Joshua, atakaa I mean Charles Jean Ahoua. Kwa sababu ukimwangalia Edwin Balua vitu anavyovifanya kuna utoto ndani yake. Kibu Denis he is very mature, ni mtu ambaye anafanya vitu unaona kabisa anacheza direct football, anacheza, anaisaidia timu kwenye kukaba, anaisaidia timu kwenye kushambulia. Na tumemzungumza Kibu Denis msimu uliopita, pamoja na kwamba alifunga goli moja kwenye msimu mzima, lakini unaona namna ambavyo anatoa mchango kwenye timu. Kwa hiyo kusema za ukweli, kwa kile mimi ninachokiona, Kibu Denis is a matter of time. Akishapata game fitness au match fitness tu, tayari anarudi kwenye kikosi moja kwa moja. Elisha Sinami.
Yes.
Okejepha anahitajika, mwalimu inabidi amtoe mmoja, kwa sababu ukimwangalia Mzamiru first half alikuwa anaondoka. Fernandes Mavambo sio mzuri kwenye kumark, kwenye kufanya interception, na shukuru Fernandes amemaliza hii game hana hata kadi, hana kadi ya njano, kwa sababu alikuwa anachelewa kwenye matukio, sio mzuri kwenye interception, sio mzuri kwenye kwenda kubaki, ni mzuri kwenye kukaba, ni mzuri zaidi Fernandes Mavambo Debora kwenye kwenda kushambulia. Maana yake ni nini? Maana yake anahitaji acheze na huyu pivot mwingine ambaye ana uwezo wa kukaba. Hicho kitu Okejepha anakionyesha. Na kama unakumbuka vizuri Elisha, siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunajadiliana kwenye kikosi cha Simba unatamani kianzaje. Mimi kwenye eneo la wale pivot nilikuwa natamani kwanza mkongwe Fabrice Luamba Ngoma aanze na Okejepha, then baadaye mwalimu aje ampe nafasi Debora Fernandes Mavambo, kwa maana ya kwamba akimweka mchezaji mzoefu, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma ni mzuri sana kwenye kwenda, lakini ni mzuri anakuofa pale unaposhambulia kwenye mipira ya cross, kwenye mipira ya kona anaweza kukusaidia, lakini unaposhambulia kama umempa mtu jukumu nyuma la kuzuia, kwa maana ya Okejepha, alafu yeye anaenda mbele, maana yake anaongeza namba ya watu wa kushambulia pale ambapo mnaenda kushambulia.